Moja kati ya posti ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story ni picha hii hapo. Zarina amemkumbuka aliyekuwa mme wake Ivani. Ivani toka fariki ametimiza miaka 7 na picha hii imepigwa miaka 7 nyuma, kipindi Ivani yupo hai kabla ya kifo chake. Zarina amemkumbuka sana mme wake huyu kipenzi, na ameweza kuposti picha hapa imonyesha yeye Zari the Boss Lady akiwa na mme wake Ivani na watoto wake wote watatu ambao aliwapata kwa Ivani, ukimtoa Tiffah pamoja na Nillan aliwapata kwa Diamond Platnumz, lakini hawa wengine watatu Pito, Lafa na yule mwingine aliwapata kwa Ivani. Sasa Zari the Boss Lady amemkumbuka kinoma mme wake kipenzi ambaye ni Ivani. Ameweza kuposti picha hii hapo na akaandika moja kati ya ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: miaka 7 inaonekana kama jana. Mwenyezi Mungu aendelee kukujaribu kwa amani, tunakupenda daima. Miaka 7 Zari the Boss Lady anaona kama jana. Katika jambo gumu kulisahau ni kutokewa na, yani mpendwa wako, rafiki yako, kipenzi, ndugu yako, mtu wako wa karibu atoke duniani. Ni jambo gumu sana kulisahau. Hata Zari the Boss Lady jambo hili limemshinda kulisahau. Ndio maana nakwambia miaka 7 anaona kama jana tu. Hii ni kwa wale wote ambao wametokewa na wapendwa wao wametoka duniani, wanaweza kukuifahamu hii moment, yani Zari the Boss Lady anafeel nini kwenye mawazo yake, kwenye ufahamu wake. Anahisi ni jana tu alikuwepo naye, lakini ni miaka 7 imepita toka mme wake kipenzi Ivani atoke duniani. Anamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumjaribu kwa amani lakini bado wanampenda sana. Ivani, familia yako bado inakupenda mno. Maneno ya Zari the Boss Lady baada ya kuposti picha hii hapo ambayo tunaitazama, picha ambayo inaonyesha familia hiyo ya Ivani wakiwa kwa pamoja, yani baba, mama pamoja na watoto. Ni kitu ambacho Zari the Boss Lady kwa siku hii ya leo ameamua kukiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na baadhi ya mashabiki hapa wameendelea kumpa pole sana jamani, wakiwemo Team Zari, na wao ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuiposti picha hiyo kupitia ukurasa wao huu wa Instagram, na tutasoma maoni yao wao wanazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho ndugu yao Zari the Boss Lady ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na wao wakakiposti kupitia kwenye ukurasa wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole Zari, kifo hakizoeleki. Yani umauti hauzoeleki. Unaweza kuona ni jambo la kawaida kama halijakufikia wewe, kama mpendwa wako hajaondoka, unaweza kuchukulia ni jambo jepesi sana, lakini mpendwa wako akiondoka ndo utajua wanapitia ugumu gani watu hao. Ndio maana naambiwa kifo hakizoeleki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi na amsamehe dhambi zake. Amen. Lakini huyu hapa akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole sana Zari, nahisi unapitia nyakati ngumu sana endapo unapotazama picha za aliyekuwa mme wako. Zarina anapitia nyakati ngumu mno akikumbuka moment na vitu ambavyo wamefanya na mme wake, mtu wa karibu sana, ubavu wake huo. Ndio maana Zari anakuambia kwamba miaka 7 inaonekana kama jana. Mwenyezi Mungu aendelee kukujaribu kwa amani, tunakupenda daima, tunakupenda sana, tutaendelea kukupenda na kukupenda na kukupenda. Yani familia inampenda sana, yani na itampenda daima. Moja kati ya ujumbe ambao aliuandika Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story.